Inaanza hivi na mwisho dada anaitwa Elena alikuwa anaongea na simu na rafiki yake hapa, anamwambia kwamba mbona umechelewa kuja kunichukua siku ya leo, unategemea mimi nafikaje ofisini? So alikuwa anamsubiri rafiki yake, lakini rafiki yake alikuwa amechelewa, so ikabidi aingie kwenye application na aweze kuorder Uber, umeona, kwa ajili ya kuja kumchukua na kumpeleka ofisini. Basi unaambiwa kweli Uber yake imefika hapo, akawa anaangalia ni gari ipi, umeona imefika hii gari fulani imechoka sana hapo, umeona sijui ya ST hapa. Basi mshikaji akawa anamsubiria hapo na akamgongea, akasema ndio wewe Uber wangu? Akasema yeye ndio mimi. Basi unaambiwa ameingia kwenye gari akakuta kuna harufu, akasema gari mbona inanuka hivi? Jamaa akasema ni abiria niliyempakiza alikuwa yuko rafu kidogo, kwa hiyo nadhani amechafua gari na nimesahau kuisafisha. Basi Elena akasema hivi wewe haujaleta mteja ambaye anakuja ambaye ni mpya, si ungesafisha gari kabla ya kuchukua abiria? Jamaa akasema ngoja nikusafishie basi. Akasema no, washa gari tuondoke, mimi nishachelewa sasa hivi ofisini. Basi jamaa akawasha gari akawa anaondoka. Basi alipokuwa njiani, jamaa yetu akawa amepigiwa simu akaipokea. Umeona Elena apendagi kabisa mtu akiwa anaendesha gari huku anaongea kwenye simu. Basi jamaa amepokea simu, ilikuwa ni mama yake. Mama yake anakuambia kwamba mdogo wako anabeti kinoma, yani pesa ambazo anatumia yeye anabetia. Jamaa anasema hivi jamaa ana akili eh? Mimi nahangaika natafuta pesa na natumia fedha na beti. Kweli anasema beti itampeleka wapi? Umeona? So Elena alikuwa amechukia sana baada ya kuona mshikaji anaongea na nini na simu. Basi akawa amekata simu hiyo. Akamwambia kwamba hivi unaendeshaje abiria alafu unakuwa unaongea na simu? Unaona kwamba sio usalama kabisa. Mshikaji akasema kwamba hata wewe mama yako angekupigia simu usingepokea, basi nisamehe, sitaweza kupokea simu nyingine. Ghafla unaambia umeingia simu na akasema kwamba hii ni simu ya muhimu sana, lazima nipokee. Akawa amepokea. Alikuwa ni rafiki yake anaitwa Michael. Akasema Michael vipi? Akasema oya, ile deal imetiki. Basi akawa anafurahia, poa mwanangu, siamini. Oya, kweli imefanikiwa. Si noma sana. Huku Elena anachukia kinoma kwa sababu hapendi hicho kitu kinoma. Basi mshikaji akakata simu na Elena akamwambia kwamba hivi ulinielewa nilichokiongea mwanzo? Mimi nataka nifike salama ofisini, umeona? Jamaa akasema sasa hivi siongee na simu tena bana, nakupeleka ofisini. Basi unaambia jamaa amefika kwenye ofisi ya Elena hapa na akawa subiri aweze kulipwa. Basi Elena kwenye ile app unafahamu kuna kuwaga na nyota, ukimpatia nyota 5 basi application ile inakuwa inampa nafasi dereva ya kuweza kupata pesa nyingi na ofa nyingine. Sasa Elena kumpatia 5 star akampatia 1 star. Mshikaji akasema unipatia 1 star? Akasema nataka nipatie 5 star kwa huduma gani unanipatia? Kwa sababu gari yako inanuka, unaongea kwenye simu na unaongea huku unaendesha, unategemea mimi nakupatia 5 star? Akasema unajua sasa hii ndio nasaidia watu mjini hapa tuweze kupata ofa nyingi kwenye haya magari, unajua tupate faida nyingi. Kwa nini unipatia 1 star? Wewe mbona roho mbaya hivyo? Basi naambia Elena akamwambia ndio kitu ambacho nastahili. By the way, nitakiwa hata nisikupatie star kabisa. Umeona? Sio kama ameshuka zake na jamaa akaanza kumtukana Elena, wewe mpumbavu. Yaani huoni kama tunavyohangaika unaleta dharau dharau tu. Basi Elena akawa ameondoka zake, mshikaji akawa anaendelea na mishi zake. Basi amerudi nyumbani siku ya leo, alikuwa na yupo kwenye geti lake hapa anaandaa vitu vyake kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi siku ya pili, kwa sababu amechoka sana kutembesha gari hiyo, na alikuwa na issue nyingi na bosi wake. Basi unaambia kuna dada ambaye anakaa kwenye nyumba ambayo anakaa anaitwa Sandra, alikuwa ni ex wake zamani. Amemfuata hapa anamwambia kwamba vipi Usazi? Jamaa anasema kwamba unanifuatilia kwa nini? Akasema unajua mimi bado nakupenda Usazi. Jamaa akasema unampenda nani? Mpumbavu. Mimi na wewe tayari tumeshaachana, hatuwezi kuwa sawa kwa sababu wewe ni mwanamke ambaye unampanulia mapaja kila mtu, umeona? Basi huyu Sandra alikuwa anajieleza hapa kwa Usazi aweze kumuelewa kwa sababu anampenda kinoma mshikaji, lakini mshikaji alikuwa hana muda naye, akawa anamwambia kwamba ondoka. Basi unaambia leo jamaa yetu amejiandaa hapo, amevaa zake suti yake fresh kwa ajili ya kwenda kutafuta kazi, kwa sababu ile kazi ya taxi ama Uber ni kazi ambayo anaifanyaga tu, lakini huyu jamani amesoma, lakini hajapataga tu kazi ya maana. Basi unaambia amevaa zake vizuri hapa, anatoka kwenye nyumba yake hapo aliyopanga. Basi unaambia anavyoelekea huko nje akamwagiwa maji na huyu mpangaji mwenzake, ni ilikuwa ni maji ya shombo ya samaki. Jamaa akalalamika, wewe jamani, huoni sehemu zote za kumwaga maji umemwagia maji mimi, angalia, ni shombo ya samaki. Yule akasema usijali, nisamehe. Akasema unajua nilikuwa naelekea hapo, unajua hizi nguo nimehangaika mara ngapi kuzitafuta ndani. Basi akawa amerejea ndani na akasema kwamba nikikosa hii kazi ya Mungu nitakuwa na hasira na wewe siku zote. Akawa amerejea ndani kutafuta nguo nyingine kwa sababu zile zilikuwa shamwagiwa maji, tena ni bora angekuwa maji angekauka shombo. Umeona? Sasa akabadilisha nguo nyingine hapo, na wakati anatoka anakutana na baba mwenye nyumba yake. Umeona? Baba mwenye nyumba akasema bora leo nimekukuta, maana sikukutagi. Vipi hela yangu iko wapi mzee? Miezi miwili hujalipa. Jamaa akaanza kujikuna kidevu. Unajua, akasema najua nini, nipatie pesa yangu. Miezi miwili, mwenye nyumba gani ambaye anakuvumilia miezi miwili unampatia pesa eh? Uliniambia una mambo ambayo unayafuatilia miezi miwili eh? Hivi mimi ni mtu ambaye na moyo mzuri sana eh? Watu wanachukua mwezi mmoja mmoja, mimi nakufanyia mpaka miezi miwili ndio nachukua kodi, lakini wewe bado unakuwa unielewi. Basi mzazi anamwambia kwamba mzee, unajua mshahara wangu haujatoka, ngoja nivumilie wiki inayokuja na kupatia pesa. Jamaa akasema nakupa mpaka jioni, nataka pesa yangu mimi. Akawa ameondoka zake. Basi mwambie jamaa leo ameenda kwenye Kampuni ambayo ilikuwa inahitaji wafanyakazi. Amefika hapa nakuta kuna mwenzie ambaye ametoka hapa, akasema vipi wewe, interview bado inaendelea au imeisha? Akasema ah, mshikaji wangu mimi nilikuwa mtu wa mwisho, umeona, na wameshafunga. Akasema ah, nimechelewa. Akasema lakini ingia, kajaribu bahati yako, unaona. Osaze ikabidi aingie hapo, akamkuta huyu sekretari, akamwambia kwamba vipi, nimekuja kwenye interview. Akasema unajua kabisa interview imeshaisha sasa hivi. Akasema ah, unajua tena nanilii hapa ya Lagos foleni eh. Akasema nisaidie, unajua dakika moja tu nikijieleza mtanielewa. Akasema Osaze, nadhani unanielewa vizuri nilivyokuambia, muda umeshaisha, kwa hiyo unaweza kuondoka. Osaze akaingia hasira akasema kwamba kwa unajiona wewe hapo wewe una nafasi, unaona? Yaani baada ya kupata nafasi ya usekretari unaanza kujiona yani una mabavu, unaanza ukambania kila mmoja. Hii ni kazi tu, na kesho unaweza kunikuta mimi niko juu yako afu ukaniomba msaada. Baada akasema ukishamaliza kuongea unaweza kaondoka zako. Akawa amemwacha hapo Osaze. Osaze amelalamika kweli, unaambiwa huu mji huu, kila mtu anajifanya tajiri wakati wewe mwenyewe mfanyakazi. Umeona, unamnyima nafasi kama hiyo, unadhani kama wewe ndio mwenye ofisi bwana, anachungulia chungulia hivi. Akaa ikabidi aondoke zake kwa sababu amekosa kazi. Na kumbuka kwamba mwenye nyumba amesema jioni anakuja kumfuata. Basi anarudi hapa anakutana na nani? Na Sandra. Akawa unajua ameboeka, amekosa kazi. Sandra anazidi kumwambia Osaze baby. Akasema wewe hivi mwanamke una matatizo eh? Kwa nini unazidi kunifuatilia? Nishakwambia sikutaki. Basi Sandra akamwambia unajua Osaze mimi nakupenda. Ulikuwa umeenda wapi kutafuta kazi?